Leo tuko hapa tukiungana na Watanzania wengine na pengine dunia kwa ujumla kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Na kama ilivyosemwa, siku ya wanawake tunaiadhimisha tukikumbushana juu ya usawa na kupambana na ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Na sisi wilaya ya Kwimba sio kisiwa. Mimi napenda nitumie mkutano huu kuwapongeza wanawake wote ambao leo mmejitokeza kushiriki pamoja na sisi kwenye maadhimisho haya. Mungeweza kuamua kubaki nyumbani, lakini mmeona hapana, ngoja tukakutane, tukabadilishane mawazo. Lakini wapo ambao wamekuja hapa na shughuli mbalimbali. Kama ambavyo tumekagua, tumeona vikundi vinafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, na hicho ndicho tunachokitafuta. Tunapoongea swala la usawa, ni usawa kwenye shughuli za uchumi na uzalishaji, ambapo hapo nyuma na hasa hasa kwa jamii zetu sisi za Wasukuma, mfumo dume ulipewa nguvu kubwa sana. Na kwenye wilaya hii, na kwa sababu leo tuko hapa na tumebahatika kuwa na wanafunzi, serikali imeweka msukumo mkubwa kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu. Na hili ndiyo eneo sisi kama serikali tumeamua kuanzisha sheria kali. Hapana, tunataka wanawake wapewe nafasi za uongozi, wanawake wenye uwezo, waliosoma, ambao wanaweza wakalisogeza taifa letu mbele, kama alivyo rais wetu, kama alivyo spika, kama alivyo mwenyekiti wetu wa halmashauri. Na mimi niwatake mabinti zetu, tunapopata nafasi ya kusoma tusomeni kwa bidii. Lakini niwaombe wanawake wote ambao leo tuko hapa, nyinyi mkawe mstari wa mbele kuhakikisha watoto wa kike kwenye majumba yenu, kwenye familia zenu, ndugu jamaa na marafiki wanaowazunguka, mnahakikisha wanaenda shule. Pale inapotokea mzazi awe mwanaume au mwanamke anataka aidha kumkatisha shule mtoto wa kike ili aolewe, kwa kumfanya kama mtoto wa kike ni bidhaa ya kuweza kuleta mali na utajiri kwenye familia, ndugu zangu, hata kama sio mtoto wako, tupaze sauti.
Wanawake tunapokwenda sasa ni wakati wa kusimama kama wanawake. Nimesema hongera kuitwa mwanamke kwa sababu ninajua kila familia ukikuta imesimama nyuma yake kuna mwanamke. Kila penye maendeleo ukifuatilia nyuma yake kuna mwanamke. Ninapenda niwaase sasa wanawake hawa ambao tumesimama. Ndugu zangu, tusimameni katika kufanya kazi. Tusimameni katika kujishughulisha. Tusimameni katika kuhakikisha tunazisimamia familia zetu, hususan watoto wetu.
Ombeni wanawake wote, kipindi hiki ni cha kwenu. Tunaona mfano kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya. Kupitia mfano wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumewaamini wanawake kwamba wanaweza katika nafasi mbalimbali za uongozi. Niwaombeni sana wanawake mlioko hapa, mara kipenga kitakapopulizwa cha uchaguzi, nendeni kachukueni fomu, msiogope, jazeni fomu kwa nafasi yoyote unaoona unafiti, na sisi kama viongozi wenu wa chama tutapita kwenye vikao vya mapendekezo, tutawapendekezeni wanawake tukiamini ipo jitihada kubwa sana inaweza ikatoka kwa mwanamke tofauti na mwanaume. Mwanamke oye!
Oe!
Awamu zote tano zimefanya vizuri, ila awamu ya sita imefanya vizuri zaidi kwa sababu
Asante.
Siku ya wanawake ni siku muhimu ambayo mnatambua kwamba mna nafasi gani katika jamii. Lakini mimi nilikuwa na mambo matatu tu kwenye siku hii ya leo. Nimefurahi Mheshimiwa mgeni rasmi alipokuwa akikagua mabanda, nimeona kazi kubwa ambazo mnazifanya wanawake, na hasa wale waliopata mkopo wa 10%, ambayo cha kuwaomba kina mama mliopata mikopo ya 10% na wafanyabiashara wengine, njooni tuangalie jinsi ya kufanya biashara na halmashauri.
Nimeona kuna wengine mnapika vyakula pale, mnafanya shughuli mbalimbali, mnapamba. Sasa badala ya kuwatumia watu wa mbali, tuwatumie wazao ambao mko karibu. Tumewapa mikopo vile vile tuwawezeshe na kupata tenda mbalimbali. Nadhani itakuwa jambo zuri zaidi. Lakini jambo jingine, mnafahamu kwamba moja ya ajenda ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhusu nishati safi ya kupikia. Na waasihi kina mama, na juzi Mheshimiwa Dr. Biteko amesema kwenye moja ya mkutano kwamba kina mama mwe mstari wa mbele katika kutumia nishati safi. Tuhame kwenye kuni, tuhame kwenye mkaa. Mmeona pale tumeweka pale mitungi ya gesi. Kwa hiyo maana yake uchukua mtungi wa gesi ukipika chakula kinawahi na kinaiva vizuri. Kwa hiyo tujitahidi tuhame polepole ili kwenda kwenye nishati safi ya kupikia.